Rais wa Marekani Donald Trump amemlaumu Volodymyr Zelensky akimwambia kwamba asianzishe vita na mtu aliyemzidi kwa umbali mkubwa. Rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump amemlaumu Volodymyr Zelensky kwa kuanzisha vita na Urusi siku moja baada ya shambulizi kubwa la Urusi lililoua watu zaidi ya 70 nchini Ukraine. Rais wa Marekani amesema kiongozi huyo wa Ukraine alizungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin juu ya mamilioni ya watu waliokufa katika vita nchini Ukraine. Usianzishe vita dhidi ya mtu ambaye ana nguvu kuliko wewe na kisha ukatumaini kwamba watu watakupa makombora fulani, aliwaambia waandishi wa habari katika ikulu ya White House, ambapo pia alimlaumu rais wa zamani wa Marekani Joe Biden kwa mzozo huo. Matamshi ya Trump yanajitokeza baada ya ghadhabu iliyoenea juu ya shambulio la Urusi kwenye mji wa Sumy wa Ukraine siku ya Jumapili, ambalo lilikuwa shambulio baya zaidi la Urusi dhidi ya raia kwa mwaka huu wa 2025. Trump alisema hapo awali shambulio hilo la Urusi lilikuwa ni kosa kubwa, lakini wakati huu anamwambia Volodymyr Zelensky kwamba asitegemee mataifa ya magharibi kumpa makombora ili tu apambane na Urusi. Rais Trump amesema usianzishe vita ikiwa huna silaha, usianzishe vita ikiwa uchumi wako ni mdogo. Unakosea sana, anamwambia Volodymyr Zelensky. Mamilioni ya watu walikufa kwa sababu ya watu watatu, Trump alisema siku ya Jumatatu. Wacha tuseme Putin nambari 1, tuseme Biden ambaye hakujua ni nini alichokifanya ni nambari 2, lakini pia nambari 3 ni Zelensky, anasema rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump. Inakadiriwa kuwa mamia ya maelfu lakini sio mamilioni ya watu wameuawa ama kujeruhiwa kila upande tangu Urusi ilipoanzisha operesheni yake maalum ya kijeshi mnamo tarehe 24 Februari mwaka 2022. Akihoji uwezo wa Zelensky, Trump alisema kuwa kiongozi huyo wa Ukraine siku zote alikuwa akitafuta kununua makombora. Unapoanzisha vita lazima ujue unaweza kushinda, rais huyo wa Marekani alisema. Mvutano kati ya Trump na kiongozi huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky umekuwa mkubwa tangu makabiliano yao makali katika ikulu ya White House mnamo mwezi Februari. Katika mahojiano kabla ya shambulizi la hivi punde zaidi la Urusi, Zelensky alimtaka Trump kutembelea Ukraine kabla ya kufanya makubaliano yoyote ya kumaliza vita na rais wa Urusi Vladimir Putin. Zelensky alimwambia rais wa Marekani Bwana Trump kwamba ili uone watu wanavyoteseka na jinsi ambavyo Putin hana huruma na watu wa Ukraine, njoo ujionee jinsi ambavyo watu wa Ukraine walivyoteseka kutokana na makombora yaliyorushwa na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Hata hivyo, uwezekano wa kufikia amani kati ya Urusi na Ukraine upo mbioni. Mjumbe wa Marekani Steve Witkoff amesema upo uwezekano wa Urusi na Ukraine kufikia katika makubaliano ya kusitisha mapigano. Steve Witkoff ambaye ni mjumbe maalum wa rais wa Marekani Donald Trump amesema rais wa Urusi Vladimir Putin yuko tayari kufikia makubaliano ya amani ya kudumu na Ukraine baada ya mazungumzo yenye lengo la kumaliza vita vilivyodumu kwa miaka mitatu kati ya Urusi na Ukraine. Mjumbe huyo maalum wa Marekani alikutana na Rais Putin huko St. Petersburg, ukiwa ni mkutano wao wa tatu wa tangu Rais Donald Trump arejee ikulu ya Marekani mnamo mwezi Januari. Wakati huo huo, Urusi imesema vikosi vya Ukraine vimefanya mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani katika eneo la Kursk lililo mpakani kati ya Urusi na Ukraine. Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 85 ameuawa, watu 9 wamejeruhiwa na vilevile shambulio hilo limesababisha moto kwenye majengo kadhaa. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.